Kwingineko, Wakenya wengi hii leo walikuwa katika pilka pilka za kusafiri kuelekea mashinani kujumuika na wapendwa wao kwa shamra shamra za sikukuu za Krismasi. Lakini kwa mara ya kwanza katika zaidi ya muongo mmoja, baadhi ya wasafiri kwenda eneo la Mlima Kenya walitumia treni kutoka Nairobi hadi Nanyuki, na waliobahatika kufunga safari hiyo ya kipekee waliridhika kweli kweli, anavyosimulia Melita Oletenges akiwa mmoja wa abiria kwenye treni hiyo.
King'ora cha treni kinapiga hodi mjini Karatina takriban saa 5 baada ya kuondoka mjini Nairobi. Mfumo huu wa usafiri kati ya Nairobi na Nanyuki ulizinduliwa kwanza mwaka 1930. Usafiri huu wa enzi za kale sasa unaibuka kuwa maarufu tangu kukarabatiwa kwa reli ya Nairobi kuelekea Nanyuki mwaka huu. Abiria wanashuka katika vituo tofauti mijini Thika, Miubiri, Makuyu, Murang'a, Sagana, Karatina, Kiganjo na Naromoru kabla ya gari moshi kumaliza safari Nanyuki. Zaidi ya watu 700 walisafiri kwa treni hii kutoka jijini Nairobi kwa shamra shamra za Krismasi mashinani.
Nairobi msukumano wa watu wako wengi, ikabidi sasa tuangalie mambo ya reli naye, tukakuta hata kama watu wako wengi tulichukuliwa tukawa tunalipa fare 200 badala ya kulipa 2,000.
Travel from Nairobi to Nanyuki. I preferred train juu ni convenient na ilikuwa my first time kutravel na yenyewe. I'm so happy. And it's cheap.
Watu wote wenye wamebebwa leo, kuna wengine pia wangekosa magari. But sasa inabeba watu wengi, so ina ease a lot of transport because pia kama uko na familia kubwa, so unaona mtaweza kusafiri.
Ndani ya treni hii kuna makochi ya viwango tofauti. Abiria hulipa shilingi 200 kwa usafiri wa kawaida na 1000 kwenye kochi hili la kifahari. Kando na kulipa nauli nafuu, kusafiri kwa gari moshi kuna manufaa ya kipekee. Wasafiri hupata kujionea mandhari tofauti tofauti, na wanasema kuwa kusafiri kwa gari moshi ni salama mno.
Imekuwa kama adventure, tumeona rivers mingi. Nikachukua selfie mingi, picha mob. Nimefurahia.
Nimepitia some places sijaipita, so that's something ambayo ni interesting. Again, it's a smooth journey. So kwangu nimeipenda and of course nitarudi nayo pia tena nikirudi Nairobi.
Katika eneo la kuabiri magari mjini Nyeri, hali ilionekana kuwa tofauti na msimu uliopita. Abiria wa matatu wamepungua kwa kiwango kikubwa. Wahudumu wa matatu hata hivyo wanasema ni athari za janga la korona.
Kwa hiyo ugonjwa imeleta shida, watu wanaenda mmoja mmoja, wale tumezoea tu ndio tunabeba.
Watu waliambiwa wakae nyumbani wasitembee. Sasa hakuna mahali wanaenda, hata wakienda hawana pesa. Kazi mingi zilifungwa, hata magari zetu hazina kondakta, tuliwawacha nyumbani.
Rais Uhuru Kenyatta mwezi uliopita alizindua huduma za reli jijini Nairobi kupunguza msongamano. Huduma za reli kusafirisha watu na bidhaa vilevile zinaonekana kuwafaidi Wakenya wengi. Treni hiyo inatarajiwa kuondoka tena jijini Nairobi hapo kesho. Melita Oletenges, NTV.